Naitwa Bahati.
Okay, ni kitu gani kilikusukuma kuja kupima siku ya leo?
Na nimeamua tu kwa sababu kwenye maisha lazima mtu anacheki hata afya mara moja moja, au ikitokea opportunity kama hivi, kwa sababu hakuna pesa yoyote, ni mtu tu wewe kufanya tu maamuzi na kuja kupima, ndio nilichofanya.
Na baada ya kupima unajisikiaje? Experience ambacho labda ulikuwa wewe unafikiria kipo na ulichokutana nacho?
Kama nilichokuwa nafikiria, kwa sababu unapokuwa unaishi au unakaa, kuna sometimes unajihisi vitu kwenye mwili. Hata mimi nilikuwa nahisi kama kuna sehemu zinaniuma, kwa hata nilivyokuja, yani vile visehemu nilivyopimwa sio nilivyokuwa nafikiria. Na pia tulipokuwa tunaambiwa mtu hata nje unaweza kuambiwa labda kipimo unachotumia kipo hivi kipo hivi, lakini hakuna, yani ni kawaida kabisa, na nashukuru niko sawa.
Una ushauri gani kwa watu ambao hawajachukua hatua kuja kupima?
Waje wapime, wakisikia kama unajua vipimo vyote vina pesa. Kwa hiyo kama hivi hiki hakina pesa, mtu anaweza akaja tu, hakuna uoga wote, na kama tatizo likitokea unaelekezwa namna ya kufanya.